Hello wapendwa, nimekuja kwenu na leo nina ushauri tu nataka nitoe, na pale mtu anapotoa ushauri ni wewe kuchukua wala kuacha. Kwa ndugu zangu, kuna kijana mmoja ambaye alikuwa na mke wake. Ilifika siku moja akamwambia huyo mke wake kwamba anataka atafute mwanaume mwingine ambao na yeye ana mke ili waweze kubadilishana wake zao, na ilifikia kweli walikubaliana wakabadilishana wake zao, lakini mkataba wao ulikuwa kwamba wabadilishane siku moja tu. Lakini ajabu ilivyotokea, ndugu yangu, mke wake wa yule jamaa aliyetoa hayo mawazo alifikia kumpenda yule rafiki yake, na akawa anajihiba, anaenda kukutanana na mwanaume ule. Kipindi mume wake ameenda kazini, anajihiba, anaendelea kule. Lakini ukumbuke kwamba mkataba wao wa kubadilishana ulikuwa wa siku moja tu, lakini yeye alinogewa, akaanza kujihiba na kwenda kukutana na yule. Cha ajabu, alifikia kubeba ujauzito, na pale alivyobeba ujauzito, mume wake alianza kujiuliza na akamuuliza mke wake, huo ujauzito ni wa nani? Lakini yule mwanamke alikuwa mwazi, akamwambia kwamba ujauzito huu nilio nao ni wa yule rafiki yako ambao wewe ulitoa mawazo tubadilishane. Nauliza ndugu zangu, wewe umetoa hayo mawazo, mke wako ameenda kubebeshwa mimba na yule jamaa ambao mlibadilishana naye, kosa ni la nani? Ni wewe ulioleta mawazo ama ni mke wako ambao ulienda kumwambia aende atesti laza nyingine ya jamaa yako? Kwa ndugu zangu ni kwamba tuache vitu vya kuwa tunaiga. Kuna vitu ambavyo unaweza ukaiga wewe ukaona kwamba tunabadilishana kwa siku moja, lakini vitakuletea shida baadaye. Angalia sasa, umesikilizana na rafiki yako kwamba mubadilishane wake zenu kwa siku moja, lakini mke wako amefikia kumpenda rafiki yako mpaka inafikia hatua anakuwa anajihiba, anaenda kukutanana na rafiki yako. Wewe hauna haki ya kukasirika tena, maana wewe ndio ulitoa hayo mawazo. Lakini nataka nikwambie kwamba ndugu yangu, hali kama hiyo inaweza kukuathiri wewe na familia yako yote kabisa. Tuache vitu vya kuigaiga, wa ndugu zangu. Wazungu ndio tunajua wana hizo hali na kwao ni kawaida kabisa, na hakuna mzungu anaweza kaenda kumlaumu mke wake kwamba kwa nini ulienda kubebeshwa mimba na huyo na mtu mwingine, ama kwa nini ulitoka nje. Hiyo kwao ni kawaida sana kubadilishana wanawake hapa kwao, lakini katika mila na desturi za Kiafrika hicho kitu hakipo kabisa. Tunaheshimu wake zetu na wake zetu wanatuheshimu sisi. Tuache vitu vya kuigaiga, wa ndugu zangu. Hauwezi kuchukua mke wako unambeba kwa mwanaume mwingine eti kwamba tubadilishane kwa siku moja tu. Kwa nini kufanya hivyo? Ama kitu gani cha ajabu nataka enda kukiona? Nakwambia ndugu yangu, kama na wewe una tabia za kubadilisha mke wako na wanaume wengine ili ujaribu, ama una ndugu yako ambaye ana hiyo tabia, mwambie kwamba aache tabia kama hiyo, maana hiyo sio tabia nzuri sana. Katika mila na desturi za Kiafrika hatuna kabisa hiyo mila wala desturi ya aina hiyo, lakini hiyo ni vitu vya kuigaiga tu vya nchi zilizoendelea, ndio tunakuwa tunaigaiga tu. Kwa nini kuiga vitu vya ajabu ajabu hivyo? Angalia sana na uweze kuchunga maisha yako, maana ujue dunia tunayoishi sasa hivi ni dunia ambayo haiaminiki. Unaweza ukapata magonjwa, unaweza ukaleta hata vitu vingine, hata pepo zingine unazikaribisha katika nyumba yako bila wewe kujua. Chunga mke wako, mke ni wa kwako na sio mke wa wewe kwenda naye nje kubadilishana na watu kama mtu unayebadilisha nguo wala kitu kingine. Asante sana na Mungu atatubariki wote, amena.